Naamini uzoefu wa Jayrutty, research aliyofanya kubwa Jayrutty katika uuzaji wa jezi, atakwenda kukamilisha ahadi zake ndani ya Simba.
Uwanja tutegemee
Leo hii niseme tu kitu kimoja. Wakati Jayrutty anatoa ahadi ya kuijengea Simba uwanja na kuinunulia basi na kumsajili mchezaji, mimi niliamini kwamba Jayrutty hawezi kwenda kuchukua pesa zake zilizokuwa benki kwenda kumsajili mchezaji.
bali pesa inatoka.
Hilo nilijua. Bali nilijua pesa yake katika mzunguko wa biashara zake, faida atakayopata ndio itakayokwenda kupelekea kwamba Jayrutty afanyeje.
Watimize vigezo.
Sasa sikiliza somo hilo kwa watu ambao sio kwenda shule sana. Jayrutty kwa mchezaji anatakiwa afanye jambo moja tu dogo. Atoe jezi 100,000. Alafu ambie shabiki wa Simba nimeleta jezi 100,000. Mkimaliza hii jezi 100,000, mchezaji namba 6 anakuja, sisi tunanunua.
Na hapo ambie kwenye gari.
Akitoka hapo alete jezi 500. Kwani kuna nguvu kubwa?
Alafu
Tupeni nafasi sisi tutoe elimu.
toa elimu kwamba Jayrutty akimaliza
Hali jezi zinapatikana zipatikane.
Itapatikana.
Leo jezi unauza shilingi 45,000. Piga mahesabu 45 mara 100,000. Mchezaji huyu anatakiwa 4 bilioni, anakosaje? Na leo Kisugu anajua jezi hii mimi nanunua. Dhamira na nia nikinunua jezi hii Jayrutty apate faida kwenda kumchukua mchezaji. Na kwanza kununua. Anamaliza hadi ya kwanza, anaweka pembezoni, anaangalia basi liko wapi. Analeta jezi zake 500.
Toka basi.
Mimi naamini mashabiki wa Simba kwa mapenzi ya Simba Sports na mashabiki wa kweli watakwenda kununua jezi za kweli za Simba kwa maana yake OG. Na ndio maana leo asubuhi niliamka na kijimbo kimoja kinasema, naahidi mbele ya Mungu, Simba yangu nitaipenda mpaka kufa. Mwana Simba wa kweli ni yule ambaye atakwenda kununua jezi OG. Na niwapongeze wana Simba wananunua jezi OG.
Mikoi upande wa pili kule Young Africans, ahadi ya kiwanja ilitoka kuanzia kwenye mkutano mkuu na hati watu wakakabidhiwa ya kiwanja. Mpaka hivi sasa ukimya umeendelea.
Ya Ngoswe mwache Ngoswe. Kabla hujatoa kibanzi kwa jirani yako, anza kutoa kibanzi kwenye jicho lako.
Wanasema tutategemea uwanja pale Kaunda Stadium.
Ya Ngoswe mwache Ngoswe. Unajua, ngoja niwaambie, niwapongeze sana management za Simba na Yanga wa miaka ya nyuma iliyopita. Singano bado 1986-87 Dar es Salaam Young Africa wanafanya mazoezi wachezaji katika uwanja wa Kaunda na wanalala katika uwanja wa Kaunda.
Wachezaji wa Yanga walikuwa wanalala
Wachezaji.
Wachezaji wa Yanga walikuwa wanafanya mazoezi Kaunda na walikuwa wanalala Kaunda.
wachezaji.
Mtafuteni mtu mmoja anaitwa John Bosco, alikuwa fullback wa kulia wa Dar es Salaam Young Africans. Mtafuteni mtu mmoja alikuwa anaitwa Abubakar Salum Shua Boy. Sio Salum Abubakar, Abubakar Salum Shua Boy. Tafuteni. Almarhum Isa Asmani Mgaya. Mtafuteni Asmani Abdallah China. Almarhum Saidi Mwamba Kizota. Watafuteni
Sasa mtu kashakufa tunamtafutaje?
historia zao.
Maana unavyotuambia tumtafuta
Kuna watu walikuwa wanaitwa kina Ben Luoga, watafuteni, watakupeni historia.
Tuambie nini?
Au fungeni muda na wakati, njoeni kwa Kisugu nyumbani kwake Kongowe Kipala, mje kuchukua history ya football kwenye nchi hii. Msichukulie poa. Maana yangu nini? Leo hii ukiniambia Yanga imepiga hatua, sio kweli.
Uone hatua za Yanga anazopiga.
Zipi? Uwanja mpaka leo mazoezi wana kodi. Mimi nawaambia kama kuna mtu yote anaweza kubisha anyoshe kidole aseme Kisugu muongo. 87, 6, 87, 84, 85 kama Yanga hawana uwanja wao Kaunda. Aje.
wanao.
Aje. Aje. Leo unaniambia amepiga hatua.
Wanatarajia kujenga uwanja Jangwani pale Mikoi.
Eti kazi kila siku tukusimama. Hati why?
Hati tayari wamekabidhiwa kwenye mkutano mkuu.
Kwani unaamini kwamba Yanga alikuwa hana hati miaka yote? Unaamini Singano?
Si ndio maana wamekabidhiwa juzi. Maana yake alikuwa bwana, ndio maana wamekabidhiwa juzi siku ya Mwananchi.
Simba Sports Simba Sports, nendeni mkauliza akina Moses Mkandawile, akina RP Rafael Paulo, klabu ile ya Simba pale wachezaji walikuwa baadhi wanalala pale.
Lakini leo
Wakati huo Simba uwanja wetu wa mazoezi uko Jangwani, opposite na kampuni moja inaitwa Meko, nyinyi mnajua pale ambapo palipojengwa mwendo kasi. Na hii ni waombe viongozi wa Simba, tuna haki yetu ya msingi, waanze kutafutia haki yetu wana Simba. Wakishindwa wanaambie mimi nifufue hiyo kesi na kwenda kuomba eneo letu tupewe.
Kwamba pale kwenye
Wewe unajua?
najua
ni eneo lenu pale pale.
Yes.
kulikuwa na viwanja, kiwanja cha Simba, kiwanja cha Villa Club.
Yes, nisikilize Ali. Nisikilize Singano, silopoki najua. Na hii nauomba management ya Simba, mzee wetu Magori atafute haki yetu kimsingi ipo. Wewe unajua? Kazi yako Kisugu.
Mikoi hapo hapo, tumeona sasa hivi story kubwa ni Romain Folz. Mara anaondoka, mara aondoki, mara anaondoka, mara aondoki. Mmemleta Dimitri, lakini huku kocha kama watu hawamuelewi vile, na umeona Mbeya watu waliimba hawamtaki kocha. Una nini la kuambia watani wako, ama unafurahi kitu gani kinakufurahisha zaidi?
Kwanza nipongeze sana uongozi wa engineer kwa maana ya kwanza kumleta kocha mwenye uwezo mkubwa. Romain Folz, mimi naamini bonge la mwalimu na ataifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi.
Ya ahadi.
Na niombe sana management ya Yanga. Mimi marafiki zangu mno. Na nikitoka hapa lazima niwapigie simu niokote. Ndio.
Unataka uokote.
Mpira sio adui, sisi tunatofautiana dakika 90 tu. Toka na hapa namwambia Arafati, sikiliza, mipango haijakaa sawa. Fanya vizuri na mimi nikapige changu kule kule wewe utaki. Lakini moja nawaambia watani zangu hawa, wasiwasikilize kina vishata mtaa. Yanga iongozwe na kelele. Hatumtaki, mmemleta nyinyi. Waliomleta wamemwamini, waendelee kumwamini. Bonge la mwalimu.
Na wewe unaamini Folz ni mtu sahihi?
Yes.
Lakini wenye timu yao hawamtaki.
Sasa sikiliza wewe. Mwenye timu yake nani? Mwenye timu Engineer Hersi.
Wanachama. Wanachama ndio wenye timu.
Wanachama ndo wana nguvu.
Mwenye timu Arafat Saidi.
Wale wamepewa mamlaka kuongoza.
Wanachama ndo wana nguvu.
Yaani wale wamepewa mamlaka, wenye timu ni wanachama.
Lakini wenye nguvu ni wanachama.
Na ndio maana
Mimi sikubaliana nao wala siwaunge mkono. Wewe mimi mtu mwenye akili timamu leo nikamunge mkono mzee wa Mokoto.
lakini si mwanachama na haki.
Romain Folz, mzee wa.
Minuno au ile inaitwaje?
Kwa hiyo niwapongeze sana management yao na niwaambie washikilie msimamo huo huo. Leo hii kwanza niwaambie mashabiki wa football. Makocha hawa wana taratibu zao, namna ya kuwachukua, namna ya kuachana. Wasiomtaka kocha wa Yanga ni waibie siri, waweke mkeka wachange milioni 600 wavunje mkataba.
Kwa hiyo Godi Yanga, Maokoto, mwalimu wale wenzake kina Baraka wa
Na yule Kizuruda yule, kuna mmoja Kizuruda anajiita captain siku gani yule anaitwa?
Kapteni Kizinga na Dosa naye akiwemo.
Wewe si unasema hatumtaki, hatumtaki. Unajua contract yake ulioingia na Dar es Salaam Young Africans. Unajua? Moja tu niseme. Leo nitawatetea viongozi wa Yanga. Waweke mkeka milioni 600 wavunje mkataba. Lakini mimi siwashauri kufunga mkataba kwa sababu najua ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa na atafikisha Yanga kwenye nchi yake.
Mwamba Pantev.
Lakini hapo hapo Kisugu, story nyingine.